Mm.
Yaani mimi ninayo mengi sana ya kusema.
Mm.
Yaani kwanza nakushukuru sana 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 kwa hali niliyokuwa nayo.
Mm. Mm.
Sasa hivi najisikia mwepesi yaani mno.
Mm.
Halafu nilikuwa najikuna mwili, sasa hivi hata sijikuni mwili.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimevimbiana mwili, sasa hivi nimelingana, tumbo limeisha.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa kweli nakushukuru. Kwa kweli sina cha kukupa, ila nakuombea kwa Mwenyezi.
Mm. Mm.
Ila naahidi Mungu akinisaidia utashtukia mimi mwenyewe nimekuja na shukrani yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kweli niseme nini tena? Yaani hata nashindwa kuongea.
Okay.
Nasema nini? Maana nilipokuwa kule walinifuata, waliponifuata
Mm. Mm. Mm.
nikamwambia mniache kwanza, mimi natumia dawa zamani za Dr.
Mm.
Msigwa.
Mm.
Kweli au uongo? Matapeli hao. Nikamwambia mimi kama ni tapeli acheni dawa zenu hizo situmii, kama nataka nitakurudishia ambazo nilikuwa nazo.
Mm. Mm.
Akasema haya, uje urudishe.
Mm.
Nikasema lakini sasa nikavutavuta. Siku moja nikaenda kwa nesi moja ambaye ni mstaafu, nikamwambia nipime, akanipima siku ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Nilipoenda siku ya kwanza kupima kakaonekana kwa mbali.
Mm. Mm.
Nikasema hivi nimefeli wapi?
Mm.
Kwani nikaonekana hivyo?
Mm.
Basi nikarudi kurudi kuangalia mtandao na simu yangu imeshaharibika sasa. Ukawa unasema ulimpima mwingine kakaonekana hivyo.
Mm. Mm.
Ukamwambia
Mm.
achemshe michaichai
Mm.
na malimau, akate akachukue maganda yake au akatekate awekee malimau matatu, achemsha au anakunywa.
Mm.
Mimi nikafanya hivyo, nikawa nachemsha na ninakunywa.
Mm. Mm.
Na kwenye nani, kwenye 4A5 nikawa naweka tena limau zima na kamulia na kunywa, alafu na chemi tea pia naweka kalimau.
Mm. Mm. Mm.
Basi hivyo sasa nikarudi tena baada ya wiki 2-3 nikaenda tena.
Mm. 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 Ni hospitali gani hiyo unaenda?
Sio hospitali, kwa mama mmoja ana nani, lakini vipimo vyake shilingi 2000.
Kwa mama mmoja. Mm. Mm.
Kama mbili vipimo hivi kweli, haya nipime tu basi. Nilipomaliza baada ya wiki 2 nikaenda tena nikapima.
Mm. Mm.
Yaani mwenyewe hakukaona, lakini mimi nikaona kako kwa mbali, niende kukazana tena. Sasa dawa zikaisha, zikawa zimeisha. Kasema Mungu wangu, sasa kama dawa zimeisha basi tu.
Mm.
Nikakazana sasa kutafuta nauli kusudi niwahi kuja kama bado nione kama nitapata dawa tena niendeleze.
Mm. Mm.
Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kwa hiyo kawi sasa yule mama akamwambia yule kijana, yule kijana akaenda akamuuliza, mbona mtu wako haji?
Mm. Mm.
Akasema yule mtu wangu mbona amepona? Kweli amepona, aje sasa na sisi tumpime pale tuthibitishe. Yule mama akamwambia atakuja.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ARV umetumia miaka mingapi?
Miaka 11, nilikuja 2013 mpaka 2024 mwezi wa, nilikuja mwezi wa 11 nafikiri.
Ah. Mm. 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 Mm.
Au umenisahau, mimi ni mtu mama wa Mara wa Musoma.
Okay. Ya, nakumbuka.
Tulikuja wawili na yule mama wa Mbeya. Yaani kwa kweli ananitia moyo.
Naombe.
Maana nikikupigia na unaona uko busy, sasa wachana naye, yuko busy, yaani niambie.
Eh.
Yaani mama ndiye amekuwa mwalimu wangu. Hata jana niliwasiliana naye kwa sababu nikamwambia simu yangu imeharibika, kweli nitampata.
Mm. Mm.
Yupo yupo. Mara ya mwisho nilikuangalia kipindi unaenda Kigoma, simu ikagoma.
Mm. Ah.
Sasa nikasema huu Mungu wangu nitafanyaje?
Simu ikawa imegoma.
Sasa nikawa nimempigia, nimepata nauli, vipi? Yupo yupo, lakini na Ramadhani hii anafanya kazi nusu siku.
Mm.
Akasema wewe nenda asubuhi, ameniamsha, amka ufike pale wa kwanza. Yaani namshukuru sana huyo mama.
Okay. Sasa mimi nakupa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ukibahatika kutumia dawa tumia tu, lakini kwa sababu ugonjwa umekaa nao muda mrefu na nimekusaidia, yale maunene ya bandia yameondoka, kila kitu kimeondoka. Sasa tukupe muda mrefu tuweze kuchunguza nini
Na nitumie nini baba? Naomba unielekeze.
Mimi ningeshauri tumie ile ile siku moja, unaweza ukatumia leo ukakaa siku tatu ukatumia, 3.
Alafu hela ya kulipia si ni ile ile.
Ile ile.
Oh, sasa hapo
Pole. Kwa hiyo mimi nakupa mwaka mmoja tena, kuna uhai huko ni mwaka tu, ulibaki kuendelea kusafisha tu, lakini ugonjwa hamna tena.
sasa nikwambie, Mungu, asante Mungu, asante Baba.
Kwa
Yaani nakushukuru Mungu amekutumia kuja kutusaidia binadamu. Alafu nilivyosikia kwamba Trump amesitisha ARV, nikasema jamani, watu sasa ambao hawajui hapo, watu ni wabishi,
Ya, unajua usiwalaumu kwa sababu watu wengi wamepoteza pesa, wamepoteza muda na nini.
ni wabishi. Tumesha
Kwa mfano kama wewe hivyo umepata mafanikio, wewe sasa yule mtu wako wa karibu utamwambia hivyo kidogo kidogo, watu wanaenda wanaelewa, wanaelimika, mwisho wanafikia sehemu.
namwambia jamani.
Basi mimi nikuruhusu ili niwahudumie na wengine. Tupa hii kwenye dustbin.
Sasa baba,
Kwa Tarime unaenda lini tena? Unaondoka lini?
nategemea hata mimi hata kesho tu.